Naomba kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye wazo hili la kutafuta alternative financing lilipata baraka zake mwezi Oktoba mwaka 2021 pale aliporuhusu kwamba sasa tawala za mikoa, taasisi za umma zinaweza zikaanza na utaratibu wa hati fungani. Na alipopata baraka hiyo, maeneo kadhaa walichangamka, lakini sisi Tanga tumekuwa wa kwanza. Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha kubwa na najisikia fahari kwamba historia tumeiandika kwa mara ya kwanza, bond kwa maana ya green bond ya Tanga UWASA au mamlaka za maji inaanza Tanga. Na sio tu kwa Tanga, lakini ukanda wa Afrika Mashariki na Sub-Saharan Africa with exception of South Africa. Kwa hiyo hiki ni kitu kikubwa sana. Mwezi Novemba mwaka jana, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tulifanya kongamano la uchumi hapa Tanga na tukasema Tanga tunakwenda kuweka viwango. We are going to set standards in Tanzania and in the globe. Na wengine wakishafikia zile standard tutaweka standard zingine. Kwa hiyo kila siku tutakwenda kuweka standard katika mkoa wa Tanga ili watu waweze kuona nini ambacho kipo Tanga au yale wanayosema Tanga kunani. Lakini kubwa ninaloweza kusema ni maelekezo yako Mheshimiwa Makamu wa Rais. Jana umetuambia utakuwa very disappointed kama hizi hati fungani zitakuwa undersubscribed. Nikupe tu taarifa, mpaka sasa tuko oversubscribed. Tuko vizuri. Ni maelekezo, namba watakuja kuzisema wenyewe, lakini mpaka sasa mimi nimechungulia chungulia kama msimamizi wa shughuli za serikali za mkoa wa Tanga, mambo yetu yako vizuri. Lakini jingine, sisi Tanga hapa tuko salama, shwari na amani, na kwa hiyo inaseti mazingira mazuri kwa ajili ya biashara na uwekezaji. Nikuhakikishie Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi Tanga we are going to open more doors for businesses. Tanga is ready for business. Tunaomba tuwakaribishe watu waje wawekeze Tanga. Ukitaka kuwekeza kwenye kilimo, Tanga tuko tayari. Ukitaka kuja kuwekeza kwenye madini, Tanga tuko tayari. Ukitaka kuwekeza katika logistics na bandari, ukitaka kuwekeza kwenye sekta ya mafuta na kadhalika, karibuni Tanga. Tanga is ready for business. Haya yote Mheshimiwa Makamu wa Rais ni kwa sababu ya mazingira mazuri ambayo wewe kama msaidizi namba moja wa Mheshimiwa Rais mmefungua milango kwa ajili ya wafanyabiashara na wawekezaji, na sisi kama sehemu ya wasaidizi wenu tunafungua milango kwa ajili ya wawekezaji na wafanyabiashara katika mkoa wetu wa Tanga. Karibuni sana Tanga, and as I said, we are not going to close door. Nimetoa jana takwimu za kiuchumi kati ya 2018 mpaka na 2022. Kwa kipindi cha miaka minne tu Tanga imekuwa kiuchumi. Pato kutoka trilioni 5.7 mpaka trilioni 7.9. Ni ukuaji mkubwa sana. Hiyo inatupa nafasi ya sita katika kuchangia pato la uchumi katika nchi yetu. Nikuhakikishie kwa spidi hii tunayokwenda nayo chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Tanga inakwenda kukaa kwenye top 3 in no time. Ndani ya muda mchache tunakwenda kuipeleka Tanga. Lakini pia umetupa maelekezo, uchumi ni lazima uwe inclusive, sio watu wachache tu ndio wanufaike. Tumeanza taratibu hizo, wafanyabiashara wadogo wadogo wameanza kupata mikopo isiyokuwa na masharti nafuu, ikisaidia masoko ya Mgandini, Mlango wa Chuma na Ngamiani. Lakini sasa tunaenda kufungua mikopo kwa ajili ya wavuvi, wafugaji na kadhalika. Kwa hiyo mambo yanakwenda kuwa mazuri.